Chief, utaharibu bunduki kwa afisa wa serikali yoyote.
Kamishna wa kaunti ya West Pokot Apollo Okello anasema wamezipata bunduki 5 katika kipindi cha wiki 3 zilizopita kutoka kwa majambazi hao.
Hivyo msiruhusu vijana wawili, watatu, wanne waharibu amani katika sehemu.
Macham kara kina chole de ndo chole somo ke kunyar kale nyoki ket.
Afadhali watolewe ili tuweze kudumisha amani.
Walipoanza mikutano ya amani mwaka mmoja uliopita, wamezipata bunduki 150 huku jamii hizo mbili zikikubaliana kubaki na amani. Kulingana na kamishna huyo, ng'ombe 4 wameibiwa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita huku wengine 37 wakipatikana.
Tutawatafuta mkiwa hai ama kama wamekufa, lazima amani ipatikane hapa. Wale mjio sangalaji wale tangoji.
Kamishna wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Daktari Ahmed Omar amesisitiza kuwa majambazi hao watapatikana iwe wamekufa au wako hai, huku wakiwarai wakaazi wa eneo hilo kuwatambua majambazi wanaosumbua jamii.
Mimi natarajia ushirikiano zaidi kutoka wazee wa Kipchumba
Agana la pete kina makaya ye un pamoja
na assistant chief, kwa sababu najua that area is terribly iko landscape mbaya na it is not penetratable.
Gavana wa kaunti ya West Pokot John Lonyangapuo amesema kuwa majambazi hao wanapaswa kukamatwa, akiwaomba wanaomiliki bunduki bila leseni kuzirudisha.
Sisi viongozi wa West Pokot kuanzia mzee wa mtaa, wazee wote, chiefs wote, MCS kuanzia mpaka mjumbe na hata senator wetu, gavana, mimi mwenyewe tukasema lazima vitu ya wenyewe irudishwe.
Gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Alex Tolgos naye amesema jamii hizo mbili zimefanya juhudi za kupata amani, akiongeza kuwa wakaazi kuzirudisha bunduki zilizobaki ni ishara tosha kuwa wanataka amani.
Tumeongoza kaunti ambayo kuna sehemu zingine bunduki kama hiyo ambayo imetolewa hapa, watu wameona tu polisi wakiwa naye.
Viongozi hao wanasema kuwa majambazi hao watashughulikiwa vilivyo ili amani irejee eneo hilo. Diana Rachel Mbugua, Mwanga wa Ebru.